Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na taarifa ambayo imeweza kutolewa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuhusiana na klabu hiyo kuachana rasmi na afisa habari mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ndugu Hassan Maulidi Bumbuli. Kumbukwe Bumbuli ni miongoni mwa watu ambao wamefanya kazi katika kikosi cha Yanga katika kipindi cha shida na rai. Kumbukwe Yanga kuna kipindi walipitia kipindi cha mseto, kipindi Yanga ilikosa fedha, basi Bumbuli alikuwa bega kwa bega na Yanga Sports Club. Kwa sasa Yanga Sports Club ipo chini ya Rais Engineer Hersi Said na Yanga siku ya leo wameweza kutangaza rasmi kuachana na Hassan Bumbuli mara baada ya mkataba wake kumalizika. Mara baada ya Yanga kutoa taarifa hiyo kupitia kwa Hassan Bumbuli, naye pia ameweza kujibu mapigo na kuwajibu viongozi wa Yanga kwa hiki ambacho wameweza kukifanya na nini hatima yake utakwenda kuijua hapa hapa ndani ya Top 5 Media. Kabla ya kuendelea mbali, je, uamuzi wa Yanga Sports Club kuachana na Hassan Bumbuli katika kipindi hiki kama afisa habari mkuu wa kitengo cha idara ya mawasiliano, taarifa hizi umezipokea vipi? Hebu nenda eneo la comment, ka comment kwa upande wako, nini maoni yako, nini mtazamo wako na nini cha kushauri uongozi wa Yanga Sports Club kwa sasa chini ya Engineer Hersi Said. Mapema siku ya leo Yanga Sports Club kupitia ukurasa wao wa Instagram wameweza kutoa taarifa inayosema hivi: taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Yanga unatoa shukrani za dhati kwa aliyekuwa afisa habari na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ndugu Hassan Maulidi Bumbuli kwa utumishi wake ndani ya klabu ya Yanga katika kipindi cha miaka mitatu. Ndugu Bumbuli amemaliza mkataba wake wa kuitumikia klabu ya Yanga, hivyo uongozi unamshukuru sana kwa kazi yake nzuri na kumtakia kila laheri na mafanikio katika maisha na kazi zake nje ya klabu ya Yanga. Imetolewa na idara ya habari mawasiliano siku ya leo tarehe 12 mwezi wa 8 2022. Hiyo ndiyo taarifa ambayo imetolewa na Yanga Sports Club kuhusiana na ndugu Hassan Maulidi Bumbuli kuacha kuitumikia tena Yanga kama afisa habari. Sasa mara baada ya Yanga kutoa taarifa hii, Bumbuli anasema nini? Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Bumbuli ameweza kuandika maneno ya Kiingereza. Tutakwenda kukusomea maneno hayo kisha tutakwenda kukutafsiria kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Ndugu Bumbuli anasema hivi, it is been said that people make a place, akimaanisha kwamba inasemwa hivi watu wanaweka sehemu. And I can generally say that it is all of you know who make this great Young Africa Sports Club, akimaanisha kwamba hawa watu ambao wanasemwa ndio walioifanya Yanga kuwa kubwa, yani kuifanya Yanga kuwa kubwa. It can be said to say goodbye, but yet I'm excited for what lies ahead for me, for all you and for my lovely club. Wanasema kwamba ni muda sasa wa yeye kusema kwaheri katika klabu kubwa ya Yanga na klabu ambayo alikuwa akiipenda sana. Ni muda wa kusema kwaheri. Maana Bumbuli akaendelea kusema hivi, what a wonderful gift I received, akimaanisha kwamba anaishangaa zawadi kubwa ambayo ameweza kuipata ndani ya Yanga Sports Club, working at Yanga, akimaanisha kwamba anafurahia sana kuipata zawadi kubwa, kufanya kazi na Yanga Sports Club, kuitumikia timu ya wananchi. Kisha akaendelea kuandika hivi, thank you for showing me kindness, akimaanisha kwamba anashukuru wale wote ambao waliweza kumuonyesha fadhila na huruma fulani hivi ndani ya Yanga Sports Club. Akaendelea, sharing your wisdom and creating a place I have been happy to spend my working hours and more, akimaanisha kwamba anawashukuru wale wote ambao walimuonyesha ukarimu na katika kipindi chake ambacho alikuwa akifanya kazi na kumfanya aendelee kufanya kazi kwa furaha masaa na masaa zaidi. Kwa hiyo amefurahia sana kufanya kazi na wananchi. Akamalizia na kusema hivi, for you wananchi, I don't really find a word to describe how grateful you are, you are amazing and special, akimaanisha kwamba kwa timu ya Yanga hajapata neno la kuwashukuru kwa kipindi hiki chote ambacho amefanya nao kazi, lakini anachoweza kusema ni kwamba amefanya kazi kwa mshangao mkubwa sana na maalum sana ndani ya Yanga Sports Club, na mashabiki wake ni watu wa kustaajabisha sana na ni watu muhimu sana kwake.
Bumbuli akaendelea kusema hivi, I came when we were empty basket both money and trophies, akimaanisha kwamba alikuja Yanga wakati Yanga haina kitu chochote, haina hela wala vikombe. Kisha akasema hivi, I live while the basket are full plus the cold make, akimaanisha kwamba anaondoka ndani ya Yanga Sports Club, tayari Yanga imeshabeba vikombe na imeweka rekodi kabisa yani. Akaandika hivi, asanteni kwa kunipa nafasi ya kuwatumikia, daima mbele nyuma mwiko. Huo ni ujumbe mzito kutoka kwa Hassan Bumbuli mara baada ya kuondoka katika kikosi cha Yanga. Huyu ni afisa habari ana uzoefu, huenda akapata kazi sehemu yote, Yanga, Simba, vile vile hata Azam na Mungo. Kwa hiyo kwa upande mwingine bado ni mtu ambaye anapenda sports. Tulimshuhudia ndugu Haji Sunday Manara alitoka Simba akahamia Yanga Sports Club. Kwa hiyo huenda Bumbuli naye tena akatoka Simba akaenda, ametoka Yanga akaenda Simba. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea katika mpira wa miguu.